Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Niliyesimama mbele yenu ndio Chifu Siwelwa Zunda na ni mwana CCM halisi. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa baraka kubwa kutufikisha siku hii ya leo, lakini pia nichukue nafasi kushukuru uongozi wetu ambao mmefika hapa ngazi ya taifa, na wakaribisheni sana hapa Mbozi kwamba sisi wana Mbozi tuko tayari kusimamia Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika hatamu. Lakini kwa heshima kubwa ile ile, mimi kama mkuu wa mambo ya mila mkoa wa Songwe, najua leo amefika mwenyekiti wa wazazi, ni sehemu yangu sahihi kuongea kweli. Tunapozungumza kwamba sisi ni wazazi, sisi ndio walezi wa familia zinazofuata huko nyuma, kwa ajili ya kwamba ziwe zinasimama na kuzingatia maadili ambayo ni ya kwetu ya Kitanzania na ya Kiafrika ambayo yako sawa sawa. Lakini sisi kama wazazi tuko tayari kuhakikisha kwamba vijana wetu ili walelewe kwenye maadili ambayo ni sawa, lazima wasimame kwenye maadili ya Chama cha Mapinduzi, sio vyama vya kuzungusha mikono na kupiga watu. Kwa heshima ile ile ambayo mzee wetu hapa amefika, mwenyekiti wa wazazi ngazi ya taifa, amefika hapa kwa kuhitaji kuonana na machifu wawepo. Machifu ndio sisi tuko hapa mbele, tunakuombea baraka, uende salama kwa tutakakopita, kusiwepo jambo lolote baya. Lakini pia sisi kama machifu, basi kwa leo hatukujipanga vizuri. Siku nyingine viongozi wengine wa ngazi ya taifa walipopita hapa, tuliwahi wengine kuwapa mikuki, wengine tukawavalisha nguo kama za kwangu, lakini saa hizi wamepata baraka kubwa, wengine huenda wanagombea umakamu wa rais. Na wewe umefika hapa, karibu sana. Kwa ndugu zangu, nisiwachoche sana. Kwa heshima kubwa wazazi tuliopo hapa ndani, lazima tuchukue nafasi zetu katika malezi ya vijana wetu. Na nimefurahi kwa sababu wametoka maeneo, wamesema walikuwa wanafuatilia mambo ya watoto shuleni ili watoto wetu waende vizuri. Lazima sisi wazazi tusimame sawa. Lakini pia kwa sababu amefika mgeni wetu hapa, mwenyekiti wa wazazi, najua vijana wetu wanahitaji ajira, wengine wamesoma sana lakini hawana ajira. Kwa kuwa amefika mzazi anayehusika na hao vijana, atalifikisha vizuri kwa mheshimiwa wetu rais. Sasa rais wetu ni msikivu, yuko tayari kutusikiza yale tunayoyafanya, lakini pia ni mtendaji mzuri kupita kiasi. Naona kila kona barabara ziko vizuri, miundombinu yote imekaa sawa sawa. Kwa hiyo mitano tena. Basi mimi niwashukuru sana kwa viongozi wetu ambao leo wameamua kuona umuhimu wa machifu, wakaamua kutualika mahali hapa. Tuseme sisi hakuna ya kuongea mengi, lakini mimi niseme mgeni wetu pamoja na jopo tulioongozana nalo, karibu sana mkoa wa Songwe. Sisi tunashirikiana vizuri, naomba na wewe ujisikie uko nyumbani.